Uliza Vansi, uliona uzi ule kidogo jana watu wamenitumia message nasema na we ulisema unaweza ukavaa ule uzi watu wasipo kama makini utanunua.
Kaka, sio kununua tu. Yaani ni waweke ni wapi jezi zinapatikana.
Utasipokaa makini.
Yaani ni mimi kwangu siweki kama ni jezi tu. Ule ni mtoko brother.
Ule ni mtoko.
Yaani ule ni mtoko, niamini mimi.
Utavaa studio eh?
Amesha tabani dadi jezi za pre-season.
Na kwa Richie, sijawahi kuvaa jezi ya Simba wala Yanga kwenye maisha yangu. Naamini hii inaweza ikawa ndo jezi ya kwanza ya hizi timu mimi navaa.
Lakini safari hii
Du.
Naamini.
Yanga nao watoe jezi kali basi uvae zote.
Amini kwamba wakitoa uzi mkali mimi na utingishia vizuri kabisa.
Sasa mimi cha kukushauri Evans, huu uzi utafute mapema, huu hapa ambao sasa hivi upo. Kwa sababu msimu unaweza shangaa unatarajia uzi wenyewe ndo mkali, kumbe ndo unazidi.
Kaka, mimi nimeshakwambia. Ndio maana nimesema, yani huu uzi jana naamini ni uzi ambao unatakiwa kuwa nao.
ambao uliuona jana. Jamani, tuseme ukweli, ule uzi ni mtamu.
Uzi mtamu ule.
Ule uzi ni bombastic.
Yaani unajua ukiangalia haraka haraka
Hata kama mkikataa kina Ashraf.
Hili sio swala la kishabiki, yani
Uzi mkali, mbona Yanga wanatoka jezi kali
unasikia hayo?
Ya,
tu?
ama ni photoshoot tu.
na hii ni kwa sababu Simba lazima tuwe wa kweli. Katika miaka hivi karibuni Simba jezi zao zimekuwa sio nzuri, na kwa maoni ya watu wengi including hata mashabiki wenyewe wa Simba watazivaa tu kwa sababu ni solidarity kwamba bwana
Okay. Ndio.
Yes, ili ni chama letu.
ni jambo letu lazima. Anasema kwamba ni mchezaji quality ambaye Simba watafaidika kwa kumpata. Na akiwa anamzungumzia Skudu, amesema kwamba Skudu changamoto iliyompata kwanza ni injury, lakini pili ni kama kulikuwa na clash ya maoni kwamba Skudu alisajiliwa na viongozi, lakini it's like kocha alikuwa hamtaki.
Ndio. Yeah.
Lakini pia nikielekea kumalizia, ukiwa unamsajili mchezaji ni muhimu pia kuzingatia kwamba unamsajili mchezaji katika hatua gani ya career yake.
Ndio.
Wakati Skudu anasajiliwa, umri tayari ulikuwa umesogea slightly. Nadhani alikuja hapa wakati tayari ana 33.
Yeah.
Lakini pia ukifuatilia nyuma wachezaji waliosajiliwa kutoka kwenye ile timu wakati ule Marumo Gallants, Kaizer Chiefs walimsajili mtu mmoja anaitwa Ranga Chivaviro, striker yule
Yeah.
Yeah.
ambaye alivumishwa hata pia kwamba anakuja kujiunga na Yanga.
Nenda Yanga.
Hajafanya vizuri katika wakati wake kule Kaizer Chiefs. Orlando Pirates walimsajili mchezaji mwingine ambaye alikuwa ni winga anaitwa Katlego Lerato Labitsa. Hajakuwa na wakati mzuri. As a matter of fact, sasa hivi ametolewa kwa mkopo kwenda Sekhukhune United na definitely hakuna nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza cha Orlando Pirates kwa ajili ya msimu ujao kwa sababu ya aina ya signings ambazo zimefanywa. Kwa hiyo inaonekana pia kwamba ni usajili ambao haukuzingatia pia kwamba huyu mchezaji alikuwa anafanya nini katika ile timu kwa ule msimu, kwa sababu pia katika msimu ule hakuanza mechi nyingi sana. Mechi nyingi alikuwa anatokea bench, na sio msimu ule tu, ni decline ambayo tayari ilikuwa imeshaanza kutokea misimu kama miwili au mmoja kabla hata ule msimu ambao Marumo Gallants wanashuka daraja na wanafika nusu fainali ya michuano ya CAF Confederation.
Dakika ni 42 kama umekuwa kiletwa, tumekuwa tuwaoni hao wachezaji sana ambao ni versatile kwamba huyu Shema Malone ambaye anaondoka alisogezwa kipindi fulani, tena watu walikuja hey, huyu akisogezwa pale
Cheza kama kiungo mkabaji pale.
pale juu pale hatakata sana upepo pale. Siku moja sikapangwa mechi gani pale, timu ikapigwa ikapigika, wakidarage wakakimbia tena, huyu anatakiwa awe beki wakati.
Watu mrudishe.
Sasa unapompata mchezaji kama huyu ambaye ni mchezaji anayeweza kucheza nafasi zaidi ya moja, Simba wanaweza kafaidika naye kwa namna gani?
Ya, kwanza mimi niwape kongole Simba.
Yeah.
Ya, nimechukua muda wangu kufanya tafiti kuhusiana na huyu mchezaji na nimeangalia mechi 45 ambazo Rushine alikuwa anacheza ndani kwa dakika 90.
45.
Ni huyo top defender Juma ambaye Simba pale hayupo.
Kuna angalia YouTube.
Ano, kuna unajua sasa tunawasiliana na waandishi wenzetu, unajua sio YouTube, waandishi ambao wako South Africa.
Okay, ndio. Okay. Ila hata ukiangalia YouTube sio sawa, ili mradi alikuwepo alikuwa anacheza.
YouTube unaangalia clip Juma, hayo mambo ya usajili wa zamani, unaangalia mechi ambayo yeye amecheza, unanielewa?
Okay. Mechi, okay, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni huyo mchezaji ambaye anaenda kuongeza kitu kikubwa sana kwenye eneo la ulinzi la Simba, kwa sababu ni huyo mchezaji ambaye anaweza kucheza kama defender mwenyewe, kama center back, lakini pia anaweza kucheza kama fullback. Kwa hiyo hiyo nampa mwalimu option pia, kwa sababu hata wale defenders wengine ambao wanacheza kwenye lile eneo Wakiwa timamu and then yeye huku fullback hayupo, unaweza ukamtumia yeye akacheza kwenye ile eneo. Kwa hiyo walimu wakati mwingine wanahitaji wachezaji wa namna hii, mchezaji ambaye anaweza akacheza eneo zaidi ya moja, wakati mwingine anakupa advantage wewe hata pale unapoona kwamba kwenye unaweza kukuta Abdulrazak Hamza na Shamu wamewaka kweli kweli na Rushine naye amewaka kweli kweli, unamtafutia sehemu ya kucheza, lakini kwa kuwa ana uwezo wa kucheza pembeni, maana yake unamuweka kwenye lile eneo na anacheza. Na mimi nikwambie, wameongeza quality kubwa ambayo itaenda kuleta competition kwenye eneo la ulinzi. Yaani mimi kwa namna ambavyo nimemfuatilia huyu mchezaji, anawazidi kwa kiasi kikubwa sana wachezaji ambao wako pale wanacheza kwenye eneo la defender.
Chamou Karaboue na Hamza.
Definitely, yeah. Kuanzia kwenye eneo la uzoefu, lakini pia hata namna ambavyo yeye mpira ukiwa mguuni, footwork yake ni nzuri. Ana uwezo wa kuprogress mpira kuanzia nyuma, uwezo wake wa kupiga pasi kwenda pembeni. Ni huyo mchezaji ambaye pia ana ufanisi kwenye kupiga pasi. Unajua kuna wale madefender ambao wanaosha, yani mpira ukija wao wanaosha, lakini yeye ana hiyo uwezo wa kupokea mpira akiwa kwenye eneo la pressure na then akapiga pasi, kitu ambacho anaweza kuisupport timu kufanya build up kuanzia nyuma, kwa sababu hiyo mentality yuko nayo na amekuwa akicheza mara nyingi kwa uwezo.
Anaweza akawa kweli anawazidi vitu vingi Ashrafu, lakini vipi kuhusiana na uzoefu wa mazingira ya Tanzania? Kwa maana ya kwamba kuna muda itabidi azoe mazingira, hali tu ya kawaida tu, hata pengine hali ya hewa, vyakula vya Tanzania, lakini sasa kwenye issue zake binafsi kama mchezaji, mentality kwamba namna gani anaweza ka overcome pressure, lakini pia adaptation period.
Yes. Uko sahihi.
Unafikiri hivyo ni vitu ambavyo pia anaweza akavifanikisha kwa kipindi cha muda mfupi ili kuendana na ile kasi ya kile ambacho wanasimba wanakihitaji?
Yeah, sometimes it takes time, lakini muda mwingine pia mchezaji anawahi kukliki kwa haraka. Rushine Diamond tumetoka kumzungumzia kwamba ni mchezaji mkubwa ambaye ni matured enough sasa hivi, na mpaka anakubali option ya kuja kwa mkopo Simba, maana yake anaelewa kuna utofauti mkubwa kati ya ligi ya South Africa na ligi ya Tanzania, kuanzia hata pia kimazingira ya kuishi. Kwa hiyo psychologically anajiandaa kiakili kwamba anaenda kuishi maisha mengine. Unajua huyu alishawahi kwenda Israel pia, ambako kuna utofauti wa kimazingira, na kitu pekee ambacho kilisababisha asicheze ni kupata hiyo injury ambayo not I mean alifanyiwa surgery kama ambavyo tunazungumza hapa ya dental. Kwa hiyo muda mrefu alikaa nje kuliko ule muda ambao alicheza. Kwa hiyo issue ya adaptation inategemea na haiwezi kuwa haraka zaidi kama chumvi unavyoweka kwenye mboga kwamba itakolea muda huo huo. Tunafahamu lazima anaenda pre-season this time ataanza kuzoea mazingira. Ana ushombe shombe fulani hivi.
Bwana, unajua hizi jezi pia zinategemea na nani kavaa.
Unavaa unakuwa kama unaenda mgombani.
Lakini Juma, naona watu wamefanya kazi kweli kweli. Kuna utofauti mkubwa.
Okay.
Yaani unaiona ile jezi ya pre-season, mimi nakaa naangalia nasema hii ni kali kuliko hata jezi ambazo walikuwa wanazivaa msimu uliopita. Yaani zenyewe zile. Sijui unanielewa. Kwa pia mimi natamani jezi zingetoka mapema Juma.
Yeah.
Yaani umeona hicho walichokifanya? Jezi pia zije zitoke mapema, watu wanunue mpaka kuelekea kwenye Simba Day. Yani huko mtaani ukipita unakuta mashabiki tayari washanunua. Kuna siku moja nilikuwa naambiwa kwamba hii tabia ya kuwa wanachelewesha jezi. Unajua sasa kwamba jezi hawajui kwamba zipo, wanajua, lakini kutengeneza attention hiyo na nini na vitu vingine, tutoke huko. Jezi zitoke mapema, mashabiki kuna wengine unajua vipato havifanani Jume.
Yeah.
Unapokuja kutangaza tu leo 50,000 jezi zinatoka, kuna wengine watakosa, lakini wengine wengi pia watanunua. But kama mnazitoa mapema hivi, maana yake kuelekea matamasha yao ya Simba Day, kipindi hiki cha pre-season, ile siku ya Simba Day mnaenda pale Benjamin Mkapa, yote watu wana jezi mpya ambazo nyinyi mtakuwa mmekuwa wanufaika kwenye upande wa kibiashara, lakini mnaficha kama bangi siku ikaribia, yani Simba Day bado siku tatu ndio mnazitoa, haileti raha Juma.
Hakika, na tuwapongeze pia Simba kwa kuanza kuwatangaza wachezaji kwa hata kama sio jezi ya msimu, lakini angalau wamekwenda kwenye, wanaonesha watu kwamba wadhamini wao wapya wamepata hiyo mileage Magunga.
Yes.
Yeah, sure. Unajua ni issue za ubunifu Juma.
Yeah.
Lakini pia wanatoa dalili, wameonyesha dalili njema ya kwamba inawezekana mzigo wa jezi upo tayari hata kwa hizo jezi
Ni za msimu.
ambazo zitatumika kuelekea msimu ujao. Na unapokuwa unaleta wachezaji wapya, utamaduni wetu tu, na inawezekana usio utamaduni wetu peke yetu, ama hata katika maeneo mengine, watu wanakuwa na shauku kubwa sana ya kushuhudia wachezaji wapya. Kwa hiyo unapokuwa unaleta wachezaji wapya kibiashara, of course umetumia pesa kuwaleta, itatumika ndani ya timu, lakini wenzetu wanapokuwa wanawatumia wachezaji, wanawatumia pia kwenye nyenzo za biashara, kuhusika katika kutangaza hizo jezi.
Yeah.
Mchezaji anapokuwa amevaa jezi, Wenzetu wanaenda mbali zaidi, hata wachezaji wanahusika kutia sahihi kwenye zile jezi and then zinaenda kusambazwa, kufanyiwa minada na klabu inaingiza pesa. Kwa hiyo ni jambo muhimu, na hii inaonyesha ni maandalizi bora kwanza nje ya uwanja. Ili uwe na maandalizi bora ndani ya uwanja, hakikisha pia unaanza kufanya maandalizi bora nje ya uwanja. Ishu ya jezi, kufanya sajili kwa wakati, timu kwenda kufanya pre-season kwa wakati, mwisho wa siku utajikuta unafanya kila kitu kwa usahihi ndani ya muda mwafaka na maisha mengine yanaendelea.
Rich Kiza, tuko peke yetu, tupo na Azam TV.
TV. Yes, kabisa kabisa kabisa, miamba kwelikweli.
Yes, ndio.